Alright, time nyingine tena kupitia Clouds Digital tunakutana. Mimi ni Tudanzo kama kawis, huwa ni ma story ama ma interview ambayo yanakuwa ni noma sana. This time I have my brother kutokea kwenye kiwanda cha muziki, amekuwa akifanya vizuri sana, akatake like a break kidogo, and again amekuja na hiyo hit hapo inaitwa Raha. Inafanya vizuri, najua umeenjoy kupitia Clouds FM na Clouds TV. Niruhusu nipige naye story. Inakuwaje Cloud?
Bana, kama kawaida nakuwa unyama ni mwingi baba.
Nyama sana. Bana, una undugu ni na Akili the Brain.
Kwa nini?
Unywele nini?
Hamna, unywele ni wa kwangu tu, Mwenyezi Mungu tu amebless. Yeah.
Kuna kitu yote unaweka kwenye nywele?
Hapana, mimi na mchanganyiko kidogo. Babangu alichanganya na Mwarabu. Hakuwa ile kwamba Mwarabu kwa Mwarabu, alichanganya na Mwarabu akawa yeye. Afu yeye tena akachanganya na mtu Mtanga, hapo nikapatikana mimi. Kwa hiyo mimi unaweza ukaangalia wanaitaga nini, wanaita shombe shombe. Lakini sio shombe shombe. Toleo la mwisho kabisa Mungu katika walivyowapa Waarabu akanipa na mimi, akaniambia na nenda kabisa.
Waarabu watanisamehe, ila kizamani zamani kwetu sisi tulikuwa tunaita nyi Waarabu koko nyi. Yaani Waarabu wa kwenye ukoko ukoko, sio wali wenyewe.
So alionye mimi sikatai, unaweza ukaitwa toleo la mwisho, Mwarabu koko, Mmanga, sawa, mimi vote naitikia na kubali, lakini mwisho wa siku yeah, ni nature, yani kwamba ndio iko hivyo.
Nice.
Yeah.
Mitikasi vipi? Muziki uko vipi?
Muziki bwana umechangamka. Muziki umechangamka, ni mzuri. Yeah, tuna enjoy kila hatua tunaoenda. Yeah.
Kuna kipindi CALAD ulikuwa unafanya vizuri, tunakutana back to back, ukafanikiwa kutengeneza hit ya ile rumba ile inaitwa Sio Sawa, eh? Sina Ubaya, umeona eh? Kile kilikuwa kipindi ambacho mimi nilikuwa naona unaondoka. Umeona eh? Kwanza niambie, by the time ulikuwa na mtu anasimamia kazi zako, kwa sababu video tulikuwa tunakutana na video kali, production ya audio ni kali. By the time nani alikuwa akikusimamia?
By the time sikuwa na mtu ambaye ananisimamia, ila nilikuwa nikipambana, nilikuwa niko na mwanangu tunapambana. Yeah. Tumepambana, tumepambana, lakini pia mambo yalikuwa ni mengi kwa sababu wakati tunapambania mziki, wakati huo huo naye kila mmoja alikuwa majukumu ya kifamilia yanamhitaji. Kwa hiyo tulishindwa ku maintain vitu viwili kwa wakati mmoja, tukajikuta kila mmoja amefanya msini zake, ameamua kupiga mitikasi zake, na mimi muda huo nikaachana mambo ya mziki kabisa, nikaamua tu kufanya mitikasi zingine. Yeah.
Tupitishe kwa washikaji ambao pengine ndo kwa mara ya kwanza wanamuona CALAD ama wamewahi kumuona kwenye magoma, lakini kwa bahati mbaya sana hawajapata ka historia kake kidogo. Ilikuwaje ukajikuta into music tayari unafanya na umefanikiwa? Kwa sababu mimi nimeanza kujua kupitia media kwamba tayari ulikuwa umeshafanikiwa, kazi zimeshafika kwenye media.
Ilikuwa ngumu sana kwangu, haikuwa rahisi. Mimi nilikuwa nimeshaachana na hayo mambo kabisa. Na sikuamini yani kama kabisa mimi nitaweza tena kurudi tena nikafanya muziki, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba huenda hii ni wrong choice, yani mimi sikuchagua chaguo sahihi, ndio maana.
Ulijikutaje pale pale, yani ulijikutaje tayari umeshatengeneza Sina Ubaya na manini na mahit na yani historia before that?
Okay. Kabla ya yote kwanza nilikuwa mimi exposure yangu ya kwenye muziki niliipata kupitia hao wasanii waliokuwa kwenye mainstream, kwa sababu nilianza kwa kuandika nyimbo kama mwandishi. Japo haikuwa mimi ndo ndoto yangu kwamba niwe mwandishi. Kwangu ilikuwa ni njia, nikasema na okay nitapata exposure kwa sababu pia ndo mzunguko wangu, ndo cycle yangu inanihitaji kuwa katika watu. Kwa nilipita kule nikiwa natengeneza exposure. Sikuwa nafanya kama biashara kama ilivyokuwa labda kina Mario au kina Jay au waandishi wengine walivyokuwa wanafanya kwamba ni biashara kwao.
Hata ukiuliza kina Mario na kina Jay watakwambia hawakufanya kwa sababu ni biashara, kwa sababu hawakuwa wanalipwa na nini. Nikumbushe track ambazo ulikuwa unaziandika by that time.
Kama Maua Kandansi, Jux na Maua ile COVID-19. Tukaja mpaka kwa nani Fina, Sio Kitoto na ile Smile. Na nyingine nyingine alikuwa labda Maua anashirikishwa, kuna ile alishirikishwa na Dully Sykes akaimba naye. Na nyingine nyingine nyingi na nyingine nyingi ambazo hazijatoka. Hata Jux pia na Jaike ile nimehusika mule kwenye ile na Jaike Juma na aliweka melody, nikawa nimeenda mimi pale nikasaidia upande wangu pia kuweka mashairi yangu. Na ukiachilia hiyo pia kuna Sawa ilifanyika ya Juma Jux, hakuifanyaga video ile pia ilikuwa ni mkono wangu. Kwa kipindi kile nilikuwa nafanya, lakini ilikuwa matokeo pia siyapati vizuri kwa upande wangu, that's why niliachana nao. Lakini baadaye nilipokuja kurudi na hii Surrender, Baada ya kuja kutoa Surrender, na hiyo Surrender yenyewe yani ni mtu alinishawishi, meneja yangu, bwana sikiza bwana, tutoe, usiache mziki bwana, usikate tamaa. Kwa nini ukate tamaa wakati una nafasi ya kufanya? Bado kijana, bado mdogo, unakata tamaa vipi? Nikamwambia bwana, majukumu mimi yamenizidi, siwezi kushika tena vitu viwili kwa sababu mziki unahitaji kukupa full attention. Ni kama mwanamke. Mimi napenda sana kuchukua ile kauli ya nani, ya Nyandotozi. Mziki ni kama mwanamke na kama hakutaki achana naye. Ilikuwa ikiniumiza sana kipindi kile, yani kwamba unapambana alafu mziki bado hukutaki. Kwa hiyo ikija ile kauli ya kusema kwamba mziki ni kama demo alafu kama hakutaki achana naye, ina maana mimi mziki haunitaki sasa huyu demo nilomchagua. Ya, kwa kweli niliamua kuachana nao, niliachana na mziki, lakini baadaye tena huyo huyo mwanamke akawa ananirudisha sasa, rudi usiache bwana, usiache mziki. Ya. Nilivyokuja nilivyojaribu Surrender, kusema kweli matokeo kwenye Surrender sasa na nikaamini sasa ehe, huenda sasa ilikuwa sio muda sahihi. Sasa huu ndio muda sahihi sasa. Sababu nimeona sasa kila kitu kimekuwa chepesi. Wanasema wakati wa Mungu ukifika, yale mazito yatakuwa mepesi. Penye giza kutawaka mwanga, na ndicho kinachotokea. Vyote vinavyoendelea ni hivyo.
Hongera sana. Kwa hiki kipindi ambacho ulikuwa unafanya kazi na wasanii, ni wasanii wameshajipata. JUX kashajipata. Au unaongopa shamba?
Kweli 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 kabisa.
Walikuwa wanalipa milioni ngapi?
Usinichonganishe wadau.
Sasa hapa nimechonganisha, nimeuliza shehe wangu. Ah, I'm sorry JUX. Wewe Fina. Maua Sama ushajipata.
Hamna, nilikuwa nafanya for love mimi hapa.
For love.
For serious, mimi watu wengi nikisema hivyo wanashangaga sana.
Tunashangaa kwa sababu wewe unaoingizia hela. How do you do it for love?
Hamna, mimi ni kazi, mimi nilikuwa naamini tu kuna siku moja na mimi nitakuja hapo kwenye huo mzunguko na watu ninaotakiwa kufanya nao kazi au nitakao kuwa nakutana nao kila siku ni hawa. Kwa hivyo kwenye mziki ipo hivi, kuna muda hata kama wewe utakuwa msanii, kuna muda kichwa kinastaki. Sio haimaanishi wewe hauwezi. Ila kuna muda kichwa kinastaki, inabidi upate mtu mwingine aje aweze kufanya jambo ili wewe baadaye urudi kwenye hali yako iliyokuwa sahihi. Kwa wakati kama huo ndo unahitaji mwandishi au unahitaji mtu wa kukupa backup. Yeah, kwa mimi kwangu mimi nilikuwa nachukua hiyo kama mtu unaponiita. Kwanza mimi nafurahi yani ukiniita kuja kushiriki kwenye kazi yako. Nasema nafurahi ile umeniamini na umeniita mpaka pale, basi mimi nahakikisha nisikosee na nifanye kitu ambacho hata na wewe utaridhika. Na ikitokea nimefanya kitu chini ya kiwango hujaridhika, nitaondoka hapo nitasononeka sana, itanisumbua wiki nzima.
Wewe ulikuwa unaitwa, unaenda unafanya kazi. Unavyoondoka wa jamaa hata waseme wewe mdogo wangu.
Nauli zipo, kuna zile nauli bwana mdogo wangu, kuna 50 hapa, kuna 100. Sometime unaikataa bwana kwa sababu mimi sijafanya. Unajua kazi cha kujitolea haina malipo, inatokea moyoni. Kwa hiyo kuna muda unakataa unasema hapana bwana asante, hamna bwana kadi, shika hii nauli itakusaidia wewe nenda. Mimi nashukuru sana nimefanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa nikipokea hizo, mtu anakupa asante hivyo, mwingine anazama mfukoni anataka akupe kibunda, unaambia hapana, kwa sababu naamini kuna kesho na kesho kutwa, mimi bado wewe ni mzunguko wangu, tutaendelea kukutana, tutafanya kazi nyingi zaidi. Hizi hela za leo hazimalizi shida, hata unipe laki hapa sasa hivi bado matatizo yangu hayajaisha, yako pale pale. Kwa hiyo chana, yeah, ilikuwa hivyo.
Hizi kauli nimekuwa nikizisikia sana kutokea kwa mastaa au kwa wasanii ambao wanakuja. Especially inapokuja swala la kumwandikia star. Anasema bwana mimi bwana mimi nafanya tu bwana, kama ambavyo unasema for love nini, kuna siku tutakutana bwana. Hizi siku mnazokutana, unapohitaji jambo lako wao wanakuwepo. Like unapohitaji labda bwana kama mkubwa wewe tushaandika sana, basi pull up kwenye collab. Huwa inakuwa kirahisi kama ambavyo ulifanya wewe, ama kwao sasa wao wanakuja in business.
Mi kwanza mpaka sasa hivi hakuna msanii ambaye nimemfuata kwenda collab labda au msaada wowote kwenye kazi yangu. Sio mnafiki, sikumfuata msanii yoyote mpaka sasa hivi anisaidie msaada wa aina yoyote ule, iwe kifedha ama kimawazo ama kinini. Mpaka sasa hivi bado sijaona. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu kwa upande wao kusema labda hamna hata yoyote aloshiriki alionyesha ushirikiano labda kunisupport, hapana. Na jambo lingine pia mimi naamini sana kwenye kutoa ni moyo na sio utajiri. Mtu hufanya jambo kwa mapenzi yake kutokea moyoni. Yeah, kwa mimi sikuwahi kumfuata bado msanii yoyote kumuomba ni support kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo na tunaongea fresh kabisa na bwana safi sana, hatua yako ni nzuri, hongera, endelea, wanakushauri vitu kama hivyo. Yeah, tunaongea vizuri kabisa, yani hamna hata mmoja ambaye nimepishana naye kauli hata mmoja.
Imekuwaje hamna hata mmoja ambaye alifanikiwa hata basi hata kuiweka Insta story pale Surrender? Basi raha imetoka, umemweka mpaka Femi mule, umetumia hela nyingi sana mdogo wangu. Hakuna hata kwenye Insta story. Au hujatuma link, hujatuma video wa share. Maana tunaweza tukawalaumu tu.
Hapana, mimi huwa na share, kushare na share, lakini mimi naamini sana Pia wale wana management zao. Hivi vitu kumweka mtu kwenye story yako au kumweka kwenye page yako, hivi ni vitu pia wale ni wasanii wakubwa ambao wanafanya kazi na makampuni mengi na wana mikataba pia, wana maelewano na mameneja yao na makampuni yao. Kwa hivyo sio rahisi pia ukiona msanii ameweka kitu chako kwenye page yake, yani sio rahisi rahisi kama hivyo. Na imani itafika pia, ni mwanzo sana. Mimi ukiangalia ni muda mfupi sana tangu nimeanza Surrender mpaka sasa hivi na mwezi sijui wa 3. Kwa hivyo bado nadhani wana muda mrefu sana huko mbeleni, na imani watakuja watasapoti. Yeah, mambo mengine yote yataendelea. Yeah.
Sema kaka, utaratibu kwa kusema msanii mkubwa anaweza akaniita tu nikaenda, ila mimi nitakapomhitaji eti kuna mambo ya management sijui yeye ana aka ka utaratibu aka. Rasta unasemaje?
Ndio kwenye kujitafuta.
Bali mimi tukubaliane nayo. Mimi ningekuwa nimeshaacha muziki kaka. Mimi wewe ukinihitaji nakuja studio, mimi nikikuhitaji kuna manager.
Alafu hata hivyo pia kipindi kile mimi sikuwa sijaanza, yani kwamba sina manager yoyote, sina nini, kwa hiyo unaniface mimi mwenyewe direct. That's why nilikuwa naamua mimi mwenyewe yani, okay nakuja kaka, rrr, nakuja faster, nafanya jambo lako na nafanya nikiwa na enjoy. Tofauti na sasa hivi, umeona kwa mfano kama sasa hivi. Sasa hivi mimi naenda kama msanii, sio mwandishi tena, sababu huko nishapita, nilikuwa tunapata exposure ili nifike time sasa na mimi nitafanya kazi zangu. Kwa hata sasa hivi pia ukinicheki, sio kama mimi direct ndo tutafanya business, tutabagain, a. Na mimi pia ukinicheki utakuja kwa manager yangu, nitaka manager yangu ndo mtabageni, wewe unataka iweje kazi yako, yeye ndo atakwambia kila kitu. Kwa sasa hivi tupo kibiashara zaidi, huko tulishavuka. Sasa hivi sasa atakayekuja kuanzia hapo ndo tutasema tutakaa biashara sasa, okay basi tutafanya hivi, tutafanya hivi. Hivyo na hata mimi nikiwa namfuata mtu najua ile ni biashara, nitakuja kibiashara pia. Bwana nakuja na kazi, nataka tufanye 1 2, mipango yangu iko 1 2 3 4. Ukielewa tunafanya kazi, au hujaielewa pia it's okay, kwa sababu mtazamo ama mtu kuhitaji ama kuchagua ni yeye mwenyewe, chaguo lako. Kusema nafanya ama sifanyi ni yeye. Yeah.
Nilikuwa nategemea labda kwenye kazi zako hizi 3 4 za mwanzo ningekutana na jingo ya name, kwa sababu nimekuona sana studio kwa Alonem. By the way, ujue ile ni sauti yangu ile. Acha jipe mashavu mwenyewe. Alonem unitaji sana, ila ile ni sauti yangu ile. Hata hajui. Nilikuwa nategemea labda nitakutana na kazi ambazo umefanya na Alonem, kwa sababu kuna kipindi nilihisi uko chini ya studio yake.
Yeah, nilikuwa pale na mpaka leo hii mimi nafanya kazi na Alonem. Na tuna nyimbo nyingi sana ambazo tumerekodi, lakini pia kuna nyimbo tulishai kutoa mwaka jana hapa. Mwaka jana mwanzoni tulitoa kipindi ambacho tulimleta nani Lili kuja kutambulisha ile Hawa Top. Mimi pia nilitambulisha nyimbo yangu pale ambayo alifanya Alonem inaitwa Bubble Gum. Ipo kwenye YouTube, lakini sikufai kufanyaga promotion wala video kwa sababu kipindi kile nilikuwa sikuwa na hiyo nguvu. Kwa hiyo kazi za Alonem zipo nyingi, nyingi sana na zinakuja nadhani muda sio mrefu Watanzania watarajie kuona kazi za mimi na Alonem nyingi sana, tena ni kubwa lo. Hatari.
Basi tunashukuru pia kwa tafu yako, umeshiriki pia kwenye uandishi na sauti kwenye baadhi ya our top zetu. Hongera sana. Ulikuwa unajisikiaje ile kwamba kila baada ya lisali moja nitasikika Clouds? Manake wewe ulikuwa image ya Clouds by that time.
Yeah. Nilikuwa na inanipa faraja lakini pia inanipa moyo kuona kwamba kama watu wakubwa kama Clouds Media wanakuamini, CALAD njoo na tunataka tufanye hawa top hapa, kuna 1 2 3, na mimi kweli kusikiliza nikaweza kushare chemistry nao na mwisho wa siku kazi ikatoka vizuri. Kwangu mimi kwanza kitendo cha kuaminiwa na kampuni kubwa kama Clouds Media kufanya vile kwangu mimi ni heshima, na wanaweza wakaona ni kitu kidogo, lakini maishani mwangu ni kitu kikubwa sana, na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Yeah.
Mara mwisho kukutana na Alonem ni lini?
Mimi maamsho leo.
Leo. Bwana, najua Alonem ndo The Fighter, ndo familia hiyo hiyo. Kuna hii story ya labda umekutana nayo ya mafeeling, analalamika Alonem kaondoka na begi ya hela. Alonem hajaonekana, I mean The Fighter. The Fighter hajaonekana kwa Alonem eti ako na hela.
Hapana bwana. Kwanza mimi sijui chochote kuhusiana na hiyo. Sikuwepo, yani sina nachojua. Mimi pia naona tu juju, nasikia kama unavyosikia wewe.
Haujamuuliza wewe kaka vipi?
Hapana. Yeye pia Alonem hayupo kwenye huo mchongo, haku.
The Fighter sasa wewe si familia moja wewe, ukiwa unaenda studio The Fighter lazima umkute kule bwana.
Sasa kweli ni familia, lakini ile ni biashara. Wale walikuwa wanafanya biashara yeye na mafeeling, sio yeye na nani na Alonem. Kwa Alonem hahusiki kwa namna.
Kwamba Alonem atakuwa hajui.
Hana hata kimoja anachokijua, huwezi amini. Mimi na Alonem mwenyewe tunakaa tunapiga story, hatuna tunachokijua, tunapiga story tunazozisikia humo mitandaoni. Yeah, kwa hivyo Alonem hayupo kwenye hiyo na wala hahusiki na hajui chochote, maskini ya Mungu.
Na hujamtafuta The Fighter mara kama mkubwa ujue hizi sio kweli hizi.
Hapana. Hapana, hatuna ukaribu huo wa kusema mimi naweza nikampigia The Fighter nikaanza kumhoji hivyo vitu, hapana. Yeah.
Nice. Tuko na Raha ambayo kwenye video ametokea Femi ambaye anaigiza, anaitwa Mulke, lakini maarufu kama Femi kupitia Jua Kali. Yule bibie sasa hivi wa moto kakangu. Ni hela ile umeweka pale.
Kabisa kabisa. Danzo eti mihela. Amna, Mulki kwanza nimpongeze sana na nimshukuru pia. Ana moyo mzuri kama unavyomuona uzuri wake ndo moyo wake ulivyo, ana moyo safi sana. Yeye na Isarito kwa ujumla wale
Isarito alikuwepo nilo Isarito.
alikuwepo kwa mbona kwa video yupo mule mwisho ananiibia mchumba.
Sasa ile shot ya mwisho ni kwamba Isarito alikuwepo kwenye mchongo mzima ila alikuja kuonekana mwisho.
Mwishoni
Yaani tunachojaribu kusema ni kwamba Isarito alimleta bibi.
alimleta bibi bwana. Bwana piga pale.
Abiria chunga mzigo wako. Abiria chunga mzigo wako.
Umeona bwana. Kwa alishiriki vizuri sana. Siwezi kutaja gharama gani tulilipana, lakini nashukuru sana kwa kiasi ambacho nimempatia. Mimi kwangu nimeona ni kama amenisaidia tu, kwa sababu ukilinganisha na umaarufu wake na ukubwa aliokuwa nao na kiasi nilichompa ni havifanani. Ila yeye aliangalia sana kazi na moyo, na kutokana kazi, uzuri wa kazi, na mwenyewe aliona mbali akasema okay, CALAD, mimi najitoa kwako, nimeona ulichokuwa nacho na nahisi utafika mbali sana, utafanya vingi vizuri. Kwa hiyo mimi acha niibebe kama ya kwangu. Na kiukweli kama unavyoona kwenye video chemistry ilikuwa nzuri. Sikuweza kutegemea kama angeweza kujiachia vile kama alivyojiachia, maana tunajua wazi kwamba yuko na mahusiano yake na kujiachia kama vile ni vitu vile vingeweza aidha kumletea shida, lakini nashukuru alichukulia yeye sehemu ya kazi ya uigizaji, basi atakuwa kazini, na kweli badala ya pale iliishia tu pale pale kama kazi.
Sasa mume mwenyewe sio hapo hapo.
Baada ya hapo tu ni mawasiliano ya kawaida ambayo nitawasiliana, labda nitamcheki yeye au nitamcheki Isarito, kaka mambo ni vipi, unaendeleaje, labda nina tatizo lolote nahitaji kimawazo, ushauri, ya huwa nawapigia hivyo, ndo tunaishi hivyo ya.
Nice. Nice. Hongera sana. Kazi nzuri actually inafanya vizuri. Video pia ni nzuri. Idea ya kumpata Femi ama Mulk ilikuwa ni ya Hanscana ama ulikuwa ni wewe ukaona yule bana mimi naendana naye?
Hapo bwana narudisha maua kwa Hanscana. Ya maua ilikuwa ni Hanscana hayo. Mimi nilikuwa tu na wazo la Bongo Movie. Nikawa namwambia kana, nakumbuka video za kipindi kile Bongo Flava akina Diamond Platnumz ndio inashika hatamu mwanzoni mwanzoni. Walikuwa wanaweka sana wasanii wa bongo wa movie kwenye video zao, na ilikuwa inachukua advantage kubwa sana ile, kwa sababu movie na mziki vinashabiana, kwa sababu kwenye mziki kuna uigizaji na kwenye movie pia kuna mziki. Kwa hivyo hapa katikati kidogo watu kama walikuwa wamevisahau hivyo vitu. Kwa mimi nikapata wazo nikamwambia, Anko Kana, kwa nini tusitafute kama mwigizaji? Anko akaniambia hata mimi pia nilikuwa nawaza na nimewaza Femi angekaa mwingi kwa unyama. Nikamwambia basi anko, kama tutaweza tukampata itakuwa unyama sana. Na kusema kweli Hanscana ndio aliyefanya connection zote ama mawasiliano mpaka Mulki kufika eneo la tukio. Ya, kwa hiyo nampongeza sana Hanscana, nampa maua yake sana. Nashukuru sana. Wamenipambania sana mpaka hiyo video imekaa hapo sawa. Yeah.
Mashavu kwa Hanscana by the way amekuwa ni moja kati ya directors ambao wana support sana pure talents. Mashavu sana kwako kakangu. Tuko na Raha inafanya vizuri na huu ni mwezi wa tatu, tunabakisha miezi 9 kumaliza mwaka 2025. Mipango yako iko vipi?
Mimi ni vile vile huwa napenda sana kutekeleza ahadi yangu. Ahadi yangu ni kwamba nitafanya back to back. Kwa ni mwendelezo na sina muda mrefu, nadhani kama sio wiki ama wiki mbili kuna nyingine joint itadondoka muda sio mrefu. Video kubwa, nyimbo kubwa, I say wataenjoy. Kama sana.
Una manager sasa hivi? Maana machupa ndo kama hayo unamuita Femi humo ndani, director ni Hanscana, production ya video ni noma sana. Nimeona YouTube sasa hivi ina zaidi ya 200,000 na umeona bwana. So kuna watu nyuma wanakusupport clearance ya mambo ya nini, ma production na manini na makushoot.
Napambana mimi na meneja yangu akili nyingi. Tunapambana kuhakikisha tunafika hapo. Tuna management yoyote. Kuna timu moja kubwa sana huko nyuma inafanya hivyo vitu. Hapana, ni mimi na meneja wangu, anachokijua na anachokijua tukiunganisha ndo tunaenda. Alichonacho nilichonacho tukieka ndivyo hivyo tunaenda. Ndo mambo unaona mpaka sasa hivi vitu vita yote hiyo naenda ni mimi na meneja yangu, tupo Mtubee. Yeah.
Hongera sana. Kuna kitu yote unatamani kushare kwa raia, kitu ambacho hata sijauliza ama ulikuwa una wazo ama unataka kushare na watu? Your time my brother.
Kitu cha kushare labda niwakumbushe tu kwenye peji zangu, msisahau kupita huko kucomment na kushare share. Kwa Instagram napatikana kama Calad_bongo, na kwenye TikTok napatikana Calad TikTok, na kwenye YouTube ni Calad Bongo. Lakini pia tusisahau kwamba huu mwezi wa Ramadhani na ni mwezi mzuri sana wa kuchuma neema za Mwenyezi Mungu. Kama una
Wa Kwaresma pia kwa
na Kwaresma pia. Sahau juzi tu tumepiga. Ya. Kwa ni mwezi mzuri sana wa kufanya tauba kwa Mungu na kuchukua baraka zake na neema zake. Mungu yupo jamani, tutumie vizuri sana fursa hii miezi, tuseme na Mungu vizuri, tusisahau hilo. Yeah.
Appreciate sana kwa time yako my brother. Mzee mwenzangu, hebu sema kitu yoyote, sema kitu yoyote.
Si bwana, tunapenda tu kuwashukuru yani jamii nzima ambayo imetuzunguka, hususan mashabiki ambao wanapenda music. E bwana, kuna kigongo blaza kinakuja. Kinakuja, afu wataulizana.
Kwanza wanakuita nani?
Bob Marley, Bob Marley, Chido Limale.
Hebu mwambie pale kamera. Chidoli.
Bro, kuna kigongo kinakuja, subiri utaona. Alafu utakuwa shahidi. Utakuwa shahidi wewe, utawaambia wengine.
Appreciate sana. Nimeikariri kaka. Chido ndo mbaya anasababisha CALAD ana move. Without Chido CALAD hawezi fika sehemu yoyote.
Chidoli Male gang gang.
I really appreciate wewe ambaye ulipoteza time yako nini kukaa kusikiza maongezi yangu mimi na CALAD. CALAD, I really appreciate time yako mzee mwenzangu.
Tu nashukuru sana.
Tunategemea hiyo hayo mawe yanayokuja yawe noma sana. Kwa hiyo track inayofuata ni wiki mbili.
Nadhani naipa wiki ya wiki mbili tu raha.
Hapa mpaka kwenye huu mwezi wa Ramadhani na Kwaresma.
Kwenye huu mwanzo wa Ramadhani na Kwaresma, Mwenyezi Mungu hajatukataza kufanya muziki, amekukataza tu usifanye mambo yako ya ajabu. Muziki na amekupa kipaji, kipawa, basi kitumie vizuri. Mwezi wa Ramadhani kuna magazini wanaimba bado muziki. Kwa hiyo mwenyewe angalia tu utauimba unampendeza Mungu au umpendezi basi, lakini mwezi huu tuutumie vizuri sana. By the way, nawashukuru sana Tanzania kwa support mlionipa, kwa mapokezi mlionipa, yananipa sana nguvu, yananifanya niendelee, na mimi nawaahidi sitowaangusha. This is time for love and time for money, them call me CALAD.
Nice.
Yeah.
CALAD ameacha track yake mpya inaitwa Raha, kama ambavyo nimekwambia inapatikana kwenye kila digital platform. Wewe chukua muda wako kuchukua simu yako na kuweka earphones kwenye masikio ili uisikilize, si ndio eh? Mimi ni Danzo.
Clouds 25. Asante kwa ta.
Gen Z for life.